Haleluya, ninayo furaha tena siku nyingine ya leo, na ubarikiwe ndugu yangu ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya na mtiririko haya. Najua na naamini ya kwamba Mungu anakutia nguvu na anakubadilisha. Bila kupoteza muda, siku ya leo nataka nizungumze na wewe kitu kimoja tu ambacho kinasema kwamba usiogope kwenye hicho kipindi ulicho nacho. Usiogope kwenye hicho kipindi ulicho nacho. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hapa ni Yoshua ambaye yuko na Mungu. Yoshua alikuwa ametiwa moyo na wazee kwenye nyakati alizonazo. Hapa ni baada ya Musa kufa. Kwa hiyo Yoshua akawa na hofu ya kwamba atawezaje kubeba kundi zima lile. Kumbuka nyakati zile hakuna vyuo vya kusomea uongozi kama hivi siku za leo. Lakini hata kama vingekuwepo, huo muda wa kusoma usingekuwepo, kwa sababu watu hao walikuwa wanatembea jangwani. Lakini Yoshua akiwa kwenye hali ya kurithishwa hiki kitu alichonacho, Yoshua akawa anaogopa, akawaza nitawezaje kuamua Waisraeli? Hapa kuna wengine wamenipita umri, kuna wengine ni wazee kwangu, nawezaje kuwafikisha Kanani? Lakini wazee wakamwambia, Bwana, utakalolisema sisi tutalifuata. Mungu naye anamtokea Yoshua anamwambia usiogope, lakini kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, lakini uyatafakari na kutenda siku zote, utapata kufanikiwa sana. Sasa nataka niseme hivi, kuna mtu ambaye yuko sasa hivi naongea naye anaogopa. Kuna mazingira ambayo uko unapitia, unaogopa, unawaza itakuweje, familia hii nitaifikisheje? Nataka niseme hivi, nataka niongee na mtu mmoja ambaye ananisikia. Nataka niongee na wewe ambaye unanisikiliza kwa umakini. Nataka niseme haijalishi wewe ni mtu wangapi kuzaliwa, haijalishi wewe ni nani kwenye familia yenu, wewe una cheo gani kwenye ukoo wenu, nataka ujifunze ujasiri, jivike roho ya ukamanda, jivike roho ya uaskari, useme mimi fulani ninaweza kutoka hapa nilipo. Mimi nitawalisisha watoto wangu vitu vilivyo vyema. Wale walionitangulia walifanya makosa, wale walionitangulia hata kama njia zao zilikuwa zimeharibika, mimi kwa mimi hapa njia zangu zitatengenezwa. Jifunze kuwa na ujasiri, jivike mkanda, jikaze kiume, sema ya kwamba haijalishi nipo kwenye wakati upi, haijalishi nipo kwenye wakati gani, mwambie Mungu aliye hai atanitetea. Jifunze kusimama kama Daudi alivyosimama kwa Goliati, na akajivika ujasiri. Ndugu zake Daudi wakawa wanaogopa, wakasema hatumwezi, hili jamaa lina miraba minne, hatuliwezi, jamaa limekwenda hewani, limeshika mkuki wake. Goliati ulikuwa ni mrefu, urefu wake kwenda juu Goliati ulikuwa ni mkubwa, lakini ka Daudi kalikuwa kadogo. Tena sasa sifa ya Daudi, na Biblia inasema kwamba hata sura yake alikuwa ni mzuri, kijana wa watu, ni mdogo, lakini Daudi alijivika ujasiri akasema hapana, hata kama huyu jamaa ni pande kubwa kiwango gani, lakini Mungu niliye naye mimi ni mkubwa kuliko Goliati. Nataka uamini ya kwamba tatizo ulilonalo, msiba ulionao moyoni mwako, changamoto inayokusumbua, ya kwamba haijalishi ni kubwa kiwango gani, lakini nataka niseme hakuna changamoto kubwa ya kumpita Mungu. Mungu anasema maana ni jambo lipi Mungu asiloliweza? Luka 1:37. Biblia inasema malaika anamtokea Mariamu, anamwambia Mariamu kwamba je, kuna jambo gani Mungu asiloliweza? Maana hakuna jambo Mungu asiloliweza. Lakini pale mbele mstari wa juu malaika anamwambia kwamba yule Elizabeth aliyekuwa ni tasa sasa hivi ana mimba ya miezi 6. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe usiogope changamoto ulionayo. Nataka niseme ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukubadilisha wewe tasa ukaitwa una mimba ya miezi 6, una mimba ya miezi 6. Hana ananifurahisha kwenye sura ya pili, Hana anasema ya kwamba Bwana amenibadilishia uteka. Yule ambaye alikuwa anaitwa tasa sasa hivi ana watoto 7. Nataka ufurahi moyoni mwako, useme ya kwamba changamoto nilionayo mimi haijalishi ya kwamba napitia hivi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamepitia changamoto ya kuchelewa kupata mtoto. Ni miongoni mwa changamoto ambayo ilinisumbua na nimeona watu wengi kweli inavyosumbua. Sasa unajua wakati mwingine kueleza mambo ya utasa au kueleza mambo ambayo hujawahi kuyapitia, wakati mwingine inaweza kuwa ni kama rahisi sana. Najua changamoto hizo za kuchelewa kupata watoto.
Naelewa changamoto. Wapo wengine mabinti wanasumbuliwa na changamoto ya kupata wanaume, wanatamani waolewe, wanatamani na wao wawe na familia zao, wanatamani na wao wawe na watoto, wanatamani kuona maisha wengine, wanatamani na wao wawe na viwango fulani, wangekuwa na familia. Wapo vijana wanatamani na wao wangekuwa na familia, lakini wanatazama, wanaona kwamba uchumi wao unasumbua, wanaona tutapata wapi mahali, maisha yangu mimi mwenyewe tu yananisumbua kula, nitawezaje kuishi? Nataka nikutie moyo kijana, jitie nguvu, sema ya kwamba hata kama mimi sina pesa, Mungu aliye naye anazo pesa, tena anazo pesa za kunilisha mimi na mke wangu na watoto wangu. Usiogope kufanya maamuzi. Nisikilize kijana, acha uoga, jivike ujasiri, sema ninaweza. Mimi nina uwezo wa kuitwa baba fulani leo. Mimi ambaye naitwa bachela, mimi ambaye naitwa kwa sisi Wanyakyusa, mtu ambaye hajaoa tunamuita fulumbu. Maana yake ni mtu ambaye hajaoa, huyu ni bachelor. Sasa una uwezo wa kusema ninaye Kristo ambaye ana uwezo wa kunibadilisha kutoka kwenye hali ya ubachela hadi kuitwa baba wa familia. Tena sio tu baba wa familia, una uwezo wa kujitabiria maisha yako na kusema kwamba mimi leo ambaye ni mpangaji kwenye hii nyumba, kwa jina la Yesu aliye hai, mimi nina nyumba yangu. Unaanza kuingiza huo ujasiri. Sasa Biblia inasema kwamba imani inakwenda na matendo, na maandiko yanasema kwamba kwa kuwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kanuni ni hiyo hiyo, ukiamini moyoni mwako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba Yesu atanivusha na kunisaidia kutoka kwenye hali nilionayo hapa kwenda kwenye level nyingine. Yesu ukimwamini na kumkiri kwa kinywa chako, jambo lolote linaanzia kwenye ukiri. Wewe umelogwa kwa maneno ya kinywa chako ya kwamba siwezi kutoka hapa, siwezi, sijui nitafanyeje. Hapo ndipo ulipokwama mpendwa. Nataka uanze kukiri kuanzia leo ya kwamba mimi ndio nitakayewarithisha watoto wangu nyumba, mimi ndio nitakayerithisha kizazi changu utakatifu, mimi ndio nitakayerithisha ndugu zangu wokovu, mimi nitakopesa, mimi nitawasaidia, mimi nitawavusha. Kumbuka wewe ndio Yoshua wa leo. Nataka niseme hivi, wewe ndio Yoshua wa leo utakayeweza kuwafikisha Waisraeli Kanani. Usikate tamaa. Biblia inasema kwenye Ezra 10:4 anaambiwa kwamba inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Nataka nikueleze mpendwa, kazi ulionayo wewe ni kuwalisisha walioko nyuma yako. Kazi ulionayo ni ya kuwalisisha walioko nyuma yako, kuwaambia kwamba tutafika kwa namna yoyote ile, hata iweje. Ushaikutana na familia ambayo unakuta kwamba kuna upungufu ndani, kuna upungufu labda wa chakula, kuna upungufu labda kitu chochote. Sasa watoto wanakuwa na imani kubwa mno kwa wazazi wao, wanakuwa na imani kubwa mno, wanasema hakika baba akiwepo sisi tunakula, mama akiwepo tunakula. Wanaenda kwa mama, mama anasema haina shida. Mama anaenda kwa baba, baba sasa inakuwaje? Sasa baba lazima uwe na majibu. Musa, jifunze kwa Musa. Musa anasema nyamazeni kimya, Mungu atawatetea leo, na hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena kwenye macho yenu. Kamanda linaongea likiwa linajiamini, linaongea likiwa lina ujasiri. Kwa sababu gani lina ujasiri? Lina ujasiri japokuwa halijaona. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika. Maandiko yanasema tena kwenye Wakorinto, hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Jifunze sana kusema ya kwamba Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko hivyo vingine vinavyonisumbua. Ye Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko hivyo. Ukiwekeza kwenye kumwamini Mungu, Mungu naye atajidhihirisha. Maana Mungu hapendi jina lake liaibishwe. Mungu anapenda jina lake liendelee kutukuzwa. Kwa hiyo Mungu unapomuinua, ipo siku nitakuja kuzungumza naye kwa habari ya ibada ya sifa na kumwabudu Mungu. Ukimwabudu Mungu kwa kweli, ukimuinua Mungu, ukimtukuza Mungu, Mungu hapendi aibike. Mungu kati ya viumbe ambavyo havipendi kufedheheka, havipendi kuaibika, ni Mungu tunayemwabudu, Jehova Jire, Ebeneza, Bwana Yesu Kristo. Hapendi jina lake liaibike. Kwa ukisema kwa jina la Yesu, kwa Mungu niliye naye, mimi nitaweza. Jifunge mkanda mwanamama, sema ya kwamba mimi ninapokuwa ni mwanamke, lakini mimi nitaweza, nitawasaidia wazazi wangu, nitawainua. Sikiliza nikueleze, huwezi kuwasaidia wazazi wako kwa sababu una elimu nzuri. Huwezi kuwasaidia ndugu zako kwa sababu wewe umekutana na marafiki wengi. Wapo watu ambao wana elimu zao, lakini wapo tu mtaani. Wapo watu ambao wana pesa lakini hawajawasaidia. Nataka nikueleze, uwezo wa kuwasaidia ndugu zako unatokana na Mungu mwenyewe. Lakini kwanza unaanza kwenye ujasiri, na ujasiri wako lazima uwe na msingi. Msingi wa ujasiri wako uwe kwa Mungu kwanza. Sema kwa mimi nitawalisisha ndugu zangu, nitawatoa kwenye nchi hii ya Misri, nitawapeleka Kanani. Wewe ndio Yusufu wa leo, wewe ndio wa kuwatoa ndugu zako kwenye umaskini.
Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona kama hauwezi? Kwa nini unasema kwamba hii kiwango, yani wewe unasema kwamba yani mtaji wa 50,000 ni wa watu fulani, mtaji wa 100,000 wa watu fulani. Nataka niseme hata wewe una uwezo wa kumiliki mtaji hadi milioni 10, hadi milioni 20. Kikubwa jifunze kumwambia Mungu aliye hai ya kwamba Mungu, ninataka kuweza kuona matendo. Ukiamini haya ninayokueleza na kuingiza kwenye matendo na kumwambia Mungu, ninataka nikuone kuanzia mtaji huu wa 5,000, kuanzia mtaji huu wa 10,000, nataka nikuone wewe nikiwarithisha ndugu zangu. Wewe ndio Yusufu wa leo wa kuweza kuwatoa ndugu zako kwenye hali ya umasikini, kwenye hali ya kuombaomba chakula, kwenye hali ya kuwa na njaa nyumbani. Kuna watu wengine hata mlo wa siku tatu hawawezi, wanabaki kuomba njaa, wanaganga njaa, wanatamani wavae vizuri hawawezi. Kuna watu wana design nzuri kichwani, utasikia tu yani ukivaa shati nyeupe na nyeusi chini kiatu cheusi unakuwa umependeza sana. Yaani ana mawazo mazuri sana ya kuvaa, lakini jinsi ya kuyatekeleza yeye kama yeye hawezi. Kwa nini? Hana pesa. Kwa nini? Hana vyanzo, hana namna kujiendeleza. Nataka nikueleze yako mambo, jifunze kumwambia Mungu uliye hai, nataka unisaidie nitoke hapa nilipo, nikawalisishe ndugu zangu waweze kula chakula wanachotaka, waweze kuvaa mavazi wanayotaka, waweze kuishi maisha ya standard. Mungu ni utajiri. Nataka nikueleze hivi, Mungu ni utoshelevu. Mungu, kumwabudu Mungu sio umasikini, kumwabudu Mungu sio ufukara, kumwabudu Mungu sio kupungukiwa ufahamu, lakini kumwabudu Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumtumikia Mungu ni chanzo cha kufanikiwa. Lazima ujifunge mkanda. Daudi akawalisisha ndugu zake. Daudi yeye ambaye alikuwa ni mtu mchunga mbuzi tu wa kawaida. Daudi alikuwa mchunga mbuzi wa kawaida. Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa, lakini Daudi alipoletewa kesi ya Goliati akasema hii ni kesi ndogo, na kwa hili Mungu atajitolea utukufu. Jifunze kutengeneza matukio ambayo yatampa Mungu utukufu, ambayo kwa matukio hayo Mungu atakuinua nyota yako, Mungu atainua viwango vyako. Samueli mwenyewe ameshindwa kutulia mara baada ya Sauli kukosea. Mungu anamwambia Samueli, nimejipatia jamaa langu lipo huko, kuna likamanda lipo huko linazurura, liko polini huko. Daudi amekaa polini zake, amekazana na mbuzi, anaendelea kuwaza atapata wapi manyasi mazuri, anawaza apigane na dubu huko, anawaza apigane na simba. Ghafla Samueli anakamatwa huko, anapelekwa kwa Yese, anamwambia nenda kwa Yese. Anafika kwa Yese, Yese anafika pale, anawaleta watoto wake wote pale. Anapowaleta, Samueli anamwambia Yese, anapitia mtoto wa kwanza, Samueli anasema hapana. Mtoto wa pili, Yese, Samueli anasema hapana. Samueli inafika mahali anashindwa kuelewa. Mungu anamwambia Samueli, nisikilize Samueli, mimi sitazami kama mwanadamu anavyotazama. Hebu sikiza hilo jibu la Mungu likuinue mtumishi, ya kwamba Mungu anavyotazama si kama sisi wanadamu. Sisi tunatazama nje, tunatazama jinsi mtu alivyo. Nataka nikwambie, huyu ambaye unamuona amekupita leo kiuchumi, una uwezo kesho wewe kama umempita mara 7. Huyu ambaye unaona leo amekupita kifamilia, unaweza ukamkuta wewe kesho umempita. Nataka nikueleze, usiogope mazingira ulionao. Kila mwanadamu ana changamoto yake. Wako watu ambao wana pesa nyingi sana lakini hawana watoto. Wako watu ambao wana watoto wengi sana lakini nyumbani kwao kila siku ni vurugu, ni kugombana. Wako watu wengine ambao wana maisha mazuri sana lakini wanasumbuliwa na matatizo ya magonjwa, wanaenda kutibiwa kwenye mahospitali makubwa, hela zao zinaishia huko kwenye mahospitali. Lakini wewe upo hivyo ulivyo, jifunze kujiamini. Sema ya kwamba magonjwa nilionayo kwangu mimi yamenisumbua mwaka huu, sasa yatosha. Ninamhubiri Mungu ambaye amenifanyia. Simuhubiri Mungu ambaye alimfanyia jirani. Nielewe. Simuhubiri Mungu ambaye nimemsikia kwenye mahali fulani. Namuhubiri Mungu ambaye ninamuelewa. Ninamuhubiri Mungu ambaye nimemwona akifanya katikati ya maisha yangu, tena akiyafungua maisha yangu. Ndio maana nina ujasiri wa kunena maneno haya kwa sababu nimemuona. Tena nimemhakikisha, ninainena injili ambayo ni halisi. This is an alive gospel. Ni injili inayoishi. Nimemwona Mungu akibadilisha maisha yangu. Yako mambo ya kiukoo, yako mambo ya kimila ambayo yalikuwa yakinifuatilia, yakinisumbua. Mungu alipokuja kwangu nikawa ninaishi kwenye maisha ya wokovu, lakini bado kuna roho zinanisumbua. Nilipopata ufahamu huu, Mungu aliponifundisha, ndio maana nimekuja nikufundishe na wewe ya kwamba hata wewe una Uwezo wa kutoka kwenye hayo matatizo ulionayo. Wapo watu wengi mna matatizo ya kurithi, wapo wengi ambao mna matatizo ya kurithi, wengine wakipata mimba zinachoropoka, kila mimba ikiingia inachoropoka. Wapo wengine kila mkiolewa ndoa zenu zinaachika, kila mkikaa kwenye ndoa ndoa zinaachika, hamdumu kwenye ndoa. Wapo wengine watoto wenu kila mkizaa watoto wenu wanakuwa na tabia mbovu, hata uelimishi, hata upeleke kwenye shule za gharama, bado anaishi maisha ya ajabu. Au watoto wanakuwa mpaka majirani wanashangaa, wanasema hii familia ni familia gani? Mpo wengine hapo mnaishi mazingira kila siku ya kutengana. Nataka nikueleze, anayeweza kuwalisisha familia yako, anayeweza kuisaidia familia yako ni wewe. Ezra anaambiwa ni wewe utakayewalisisha watu hawa, ni wewe. Mungu anamwambia Elia, inuka, maana kazi hii ni kubwa bado, safari bado ni ndefu. Kwa hiyo usikate tamaa, nataka nikutie moyo, usiogope nyakati ulionayo, jifunge kiume, jikaze mkanda. Mwana mama inuka, sema mimi japokuwa ni mwanamke. Tumesoma kwa habari ya Debora. Debora kwenye kitabu cha Waamuzi tunaona ya kwamba Debora alisema mimi mwanamke katika Israeli na nimemwona Bwana. Kama Debora alikuwa jasiri, kama Dorcas alikuwa jasiri, kwa nini wewe mwanamke unajitazama maumbile yako? Unajitazama maumbile yako kama mimi ni mwanamke siwezi. Nataka nikwambie, pamoja na kwamba wewe ni mwanamke, una uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa. Wewe mwanaume una uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa. Usiogope, usiogope. Na kazana nikikwambia usiogope, ni wewe utakayewalisisha wana wako mazingira ulionayo. Musa akasema, wewe ndiye Musa wa leo utakayewatoa Waisraeli Misri kuwapeleka Kanani, utakayeitoa familia yako kutoka kwenye hali ya ufukara mpaka kuileta kwenye hali ya utajiri. Ni wewe ambaye utawalisisha wana wako vipawa vilivyo vyema. Kama walishindwa wazee waliokutangulia ni wao, lakini sema mimi kama mimi nitawalisisha. Tena jifunze kufuta kila mipaka. Wako wazee walitangulia wakaweka mipaka. Wapo wengine mlinenewa maneno wakasema ya kwamba usivuke mtaji wa kiwango fulani. Wengine mkanenewa maneno ya kwamba msivuke kuzaa watoto watatu, mkawekewa maneno ya kwamba msivuke elimu fulani. Mmewekewa mipaka mingi, lakini nataka nikueleze, inuka tena, inuka tena, pokea nguvu hii mpya tena, pokea ujasiri tena. Sema ya kwamba mimi ninaweza, sema ya kwamba mimi ninaweza kutoka hapa nilipo na kuinuka kwenye viwango vingine. Kisha wale ambao waliokutegea mitego watakushangaa, watasema huyu jamaa yukoje? Huyu jamaa mbona amenyanyuka hapo? Watabaki wanaanza kukushangaa, lakini wewe unainuka kwa ujasiri, unasema nimeibeba bendera ya Yesu, nimembeba kamanda moyoni mwangu. Yesu ni utoshelevu. Yesu anahitaji wewe ujishughulishe. Yesu anahitaji wewe ujishughulishe. Kama wewe usipojishughulisha, Yesu naye anatulia. Yesu anasema hata sasa hamkuomba kwa jina langu. Kwa sababu hiyo na yeye amenyamaza. Unaitakiwa unyanyuke, ufanye, utende. Kisha Yesu anapoona juhudi zako zinatokea, Yesu anakutokeza mbele yako, anasema mwanangu usivunjike, anasema mwanangu usikate tamaa. Ndio maana akasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Maandiko anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na hao ndio atakaoulisi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu hiyo usikate tamaa mwanangu, usirudi nyuma mwanangu hata siku moja. Kaza buti, kaza buti, kaza kweli kweli. Sema hapa liwalo na liwe, lakini hapa lazima nitoboe. Liwalo na liwe, lakini hapa lazima nichomoke. Mazingira haya nilionayo haiwezekani, lazima mimi nitawalisisha vipawa vyema watoto wangu. Watakuwa wahubiri wazuri, watakuwa wasomi vizuri, watakuwa wanasheria, watakuwa wafanyabiashara wakubwa, watakuwa waimbaji wa kimataifa, watakuwa watu wenye kufanikiwa. Jifunze kukiri mema, jifunze kukata mipaka ya laana, jifunze kufuta mipaka ya laana. Maisha yale yaliyokuwa mipaka ya laana futa, haijalishi, usijidharau. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu? Kumbuka Yusufu hakuwa mtoto wa kwanza. Mkumbuke Daudi hakuwa mtoto wa kwanza. Usijidharau, haijalishi umezaliwa wewe ni mtoto wangapi, lakini kwenye ulimwengu wa roho anatafutwa mwenye bidii. Ulimwengu wa roho anatafuta mwenye juhudi, anatafuta mwenye juhudi, anatafuta mwenye bidii. Haangaliwi mwenye jinsia gani, haangaliwi ni mtoto wangapi, anaangaliwa mwenye juhudi. Nataka nikutie moyo, inuka tena, jivike mkanda, jivike ujasiri, sema ninainuka, sema ninaweza. Mimi ndo Yusufu wa leo, nitawalisisha ndugu zangu hali ya kushiba na kuwa na chakula tele. Sema mimi ndio Daudi wa leo wa kuwalisisha ndugu zangu utajiri. Sema mimi ndio Musa wa leo. Sema mimi ndio Yoshua wa leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kataa roho ya kukatisha tamaa, kataa roho inayokuvunja moyo, kataa roho inayokurudisha nyuma. Sema imeshindwa kwa jina la Yesu aliye hai, na Mungu atakuonekana mbele yako. Niseme Mungu akubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Naitwa Daudi Mapunga, ni mhubiri wa Injili. Kwa sababu hiyo niseme Mungu akubariki. Ujaponitaka kihuduma, namba zangu na mawasiliano yangu ya simu yapo hapo mbele, unaona kwenye kioo. Hizo ndizo namba zangu, zitazame.
Ujapohitaji msaada wa kihuduma, ujapohitaji nije kanisani kwako kufanya huduma, niko free na kukaribisha. Niseme Mungu akubariki sana kwa sababu hiyo, Mungu akuinue. Asante sana. Amen.